Wakati huo huo, Taifa Stars imewasili nchini Uganda siku moja kabla ya mechi itakayowakutanisha na Uganda The Cranes. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira alikuwa uwanja wa kimataifa wa Entebbe kushuhudia kikosi cha Emmanuel Amunike kikitua.
Naitwa Isa Ndokeji, ni mwandishi wa habari za michezo pia. Mtoka Tanzania, niko hapa kwa ajili ya kuja kufanya kazi kama ambavyo unafanya wewe, na pia tunajaribu kushajiisha timu yetu kama Watanzania. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusupport timu yetu. Ni vita mpya, vita mpya ya battle ya Afrika Mashariki. Uganda ni wazuri sana muda mrefu, wako juu katika high ranking ya nani ya FIFA kwa sisi Afrika Mashariki. Kwa nadhani ni mechi nzuri ya kuweza kusubiri na kuitazama kuona namna gani watakao makocha wote wameweka vitu vyao katika vijana hawa ambao wanakwenda kupambana hiyo Jumamosi.
Kama mashabiki tayari wamefika hapa na bendera, wamekuja kuonyesha ushabiki wao kama unavyoona hapa, labda ni kukaribia tu kuhakikisha kwamba manake mashabiki hawa wamekuja hapa kushangilia na kupokea timu yao ya Taifa Stars. Karibuni Uganda, mechi ya Jumamosi, mtazamo wenu ni upi kuhusu Taifa Stars na Uganda Cranes?
Sisi mtazamo wetu kama unavyotuona sasa, na jitu linajua kutongoza, lina pesa, alafu ni tajiri, alafu chawi na lina nguvu. Sisi watatuambia nini Waganda? Sisi tuko vizuri kabisa.
Timu ya Taifa Stars tayari wamewasili, wanatoka nje ya uwanja wa Entebbe International Airport. Na uchovu kidogo nafikiri. Karibuni, karibuni, karibuni. About Saturday's match, I think that's really the big expectations.
Well, that's why we are here. And we are grateful we arrived safely and we head into our hotel. Hopefully we will rest very well. Then tomorrow we'll be able to see the environment, to see the pitch. And then on Saturday we hope to be at our best.
Naona umekuja kupokea timu ya Tanzania. Kwanza labda matarajio yako kuhusu mechi ya Jumamosi ambayo wengi wanatazamia kwa sasa.
Matarajio yetu ni kwamba tutashinda. Tutashinda kwa goli nyingi sana. Vijana wamejitayarisha vizuri kwa mujibu wa taarifa nilizopata kwa coach. Kwa hiyo tutafanya vizuri.
Waganda wenyewe nao wanasema Jumamosi ifike, lazima ushindi ni wao. Naona hapo ni shinda ni kushinde sasa.
Hapana, tusubiri dakika 90. Mpira ni dakika 90. Lakini nakuhakikishia kwamba tutashinda.
Devia tuse oda ngabalinya. Karibu. Timu yenyewe inasema wako tayari kuweza kuwania nafasi ya AFCON katika mchuano ambao utawakutanisha na timu ya the Uganda Cranes, wao ambao wamekuwa wanafanya mazoezi mengi sana wakisema kwamba nao wako tayari. Basi siku ya mwafaka, siku ya ahadi ni Jumamosi ambapo timu hizi mbili vigogwe watakutana. Kasim Kaira, Azam Sports, nikiwa hapa uwanja wa kimataifa wa Entebbe.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.